So this cooperation in education is such a beautiful example of broad cooperation with a lot of stakeholders. Sometimes it might sound that that could be messy. Cooperation is not always easy. But we see that a lot of good ideas are being merged in these programs. We, Sweden, we have the bilateral program called EP4R. I think many of you know about it. But the GPE is really a collective effort. And we have gathered to do this monitoring field trip in order to see how the financing in the partnership with the government of Tanzania is functioning. So it's a great pleasure to be here in Mara to witness the remarkable progress and achievements that have been made through our collaborative efforts. And just listening to the report, very encouraging to read about the results.
Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na wadau mbalimbali wamefanya revision ya huo mtaala na tuna mtaala mpya. Na lengo kubwa la huo mtaala ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu ambayo ni bora. Na Wizara ya Elimu kwa sasa inahakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ambayo ni mazuri ya kuhakikisha Watanzania wanasoma wengi, na mnajua sasa Watanzania ni wengi wanasoma, kumekuwa kuna upungufu mkubwa wa madarasa, lakini tumepata wafadhili pamoja na serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, wamewekeza sana katika kujenga madarasa mengi, kujenga matundu mengi ya vyoo na shule nyingine nyingine mpya nyingi.
Huu, kwani wanakuja kujionea wenyewe kwa macho yao kile kilichofanyika kwa msaada waliootoa. Hivyo niwapongeze na kuwakaribisha sana katika mkoa wa Mara. Wananchi wa Mara tunapenda wageni na tunawashukuru sana kwa msaada waliopatia mkoa wetu. Tunaomba waendelee na moyo huo, na sisi kama viongozi wa mkoa tutahakikisha kila senti wanayoitoa kwa ajili ya miradi mbalimbali kwenye mkoa wetu basi inatumika kama ilivyokusudiwa na si vinginevyo. Tumekuwa tukifanya hivyo na tutahakikisha tunaendelea kufanya hivyo.
Sasa yale mawili kama ulivyoyaona yametusaidia kupunguza msongamano kwenye madarasa ambayo walikuwa wanakaa combination mbili darasa moja, na sasa wanakaa kila darasa, kila kombi inakaa kwenye darasa lake. Kwa hiyo kwa kweli sisi tunawashukuru sana, lakini pia vyoo vyetu vilikuwa mbali. Sasa ujenzi wa choo kile ulichokiona pale kimepunguza wanafunzi kutoka maeneo ya mbali kwenda mabwenini kutumia vile vyoo vya mabwenini kama vyoo. Kwa hiyo sasa tunafurahi kama mlivyoviona vyoo, wanafunzi wanatumia, wanafunzi wenye ulemavu wanatumia. Kwa hiyo sisi tunashukuru wafadhili na wadau wote ambao wamesaidia shule yetu kuweza.
Awali shule zetu zilikuwa zina upungufu wa madarasa, hivyo kuongeza madarasa haya imeleta hamasa kwa wanafunzi wa hapa shule ya Musoma, hivyo yamepunguza ule mrundikano wa wanafunzi wengi darasani. Hivyo saizi tunakaa wanafunzi wachache wachache darasani, walimu wanavyoingia kwenye vipindi tunapata uelewa zaidi. Hivyo basi mimi niombe serikali iendelee kutoa mchango kama huu kwenye shule zingine kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya elimu hapa nchini Tanzania.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.